Yes, home theater system ndio muziki bora makini kuliko sound bar. Hiyo kubali ukatae, lakini hiyo ndio kweli. Home theater ndio muziki bora makini kuliko sound bar. Kumbuka sisi ni NUNUA Mall, tuko hapa kwa ajili ya kupa taarifa na maarifa juu ya teknolojia. Leo hii hapa nitakupa sababu nyingi sana za kwa nini home theater music system ni bora kuliko sound bar. Japo wengi tumekalili ya kwamba home theaters ni music system ya kizamani, lakini sound bar ni music system ya kisasa. Of course, lakini sio hivyo, ila tukirudi kwenye ubora, home theater inaikarisha parefu sana sound bar. Na zifuatazo ni sababu za uhakika na halisi, nimezifanyia uchunguzi kwa kipindi zaidi ya muda mrefu ili kujua ukweli uko wapi, lakini leo hii hapa, kaa karibu na mimi nakupa ukweli wa kwamba home theater system ndio mziki bora kuliko sound bar. Cha kwanza, kumbuka kutufollow, kucomment, kusave na kushare ili uendelee kutuona zaidi na zaidi na uendelee kujifunza zaidi. Kaa karibu na sisi. Home theater inakupa surround sound halisi, kitu ambacho kwenye sound bar hauwezi ukakikuta. Tunavyozungumzia surround sound ni pale kama labda unaangalia movie, labda kuna bomu limelipuka, ile sauti ambayo unaisikia labda mbele, labda pale bomu linavyofyatuliwa, bomu linavyosafiri, bomu linavyolipuka, ina maana kuna sauti unaisikia nyuma, kati, mwanzo, au pembeni, kati, pembeni. Ile ndo tunaitaga, au ni chini, kati, juu. Hiyo ndo tunaitaga surround sound, na ni kitu pekee ambacho kwenye home theater music system inakupa surround sound halisi. Na sababu kubwa ni kwamba home theater inakuwa na speaker zile ndogo ndogo nyingi ambazo zinakuwa zimekuwa connected na ile receiver, ambapo zile speaker zikikaa pembeni pembeni, kuna center, ukiziweka vizuri inakupa sound surround ambayo ni halisi kabisa. Na kwa nini sound bar haikupi surround sound halisi? Sababu ni hii hapa. Kumbuka sound bar inakuwa na speaker moja, ina maana kwenye ile bar moja inakuwa na speaker pale ndani ya bar moja sehemu hii moja, kitu ambacho kwenye home theaters speakers zinakaa kwenye pembe tofauti tofauti kulingana na wewe ambavyo umeamua kufanya setup hiyo. Kumbuka sababu ya kwanza, sound bar speaker zake zote zipo sehemu hii moja. Hivyo hivyo sound bar haizalishi surround sound halisi, bali tengeneza surround sound bandia ambayo huitwa virtual sound, huitwa virtual sound kwa kutumia ufundi wa sauti wa kisasa ambao pia unajulikana kama digital signal processing. Nadhani hapo tutakuwa tumeelewana vile. Kwa nini ambapo kwa kifupi inaitwa DSP, DSP. Na hii hapa digital signal processing ni software ambayo iko ndani ya soundbar, ambapo kazi yake ni kubadilisha zile channel za sauti, ambapo hucheza na timing, phase na volume. Umeona msikilizaji, amefanya kama upo katikati ya tukio au katikati ya jambo, kitu ambacho kinaonekana kama ionekane ni surround sound. Hivyo basi kumbuka hiyo ni bandia, haisikiki katika kwa uhalisia wenyewe. Ndio maana sound bar nyingi hauwezi ukafeel ile the real surround sound. Sababu nyingine ni mpangilio wa sauti ambao tunaitaga sound stage and imaging. Kwenye sound bar ina mpangilio mzuri wa sauti. Kumbuka inakupa ile sauti ya chini, ya kati na juu kulingana na speaker tofauti tofauti zile ndogo ndogo za pembeni, kitu ambacho kwenye music system ambazo ni sound bar hauwezi ukakikuta kabisa. Kitaalamu tunasemaga home theater sauti yake imeundwa kwa mfumo wa acoustic, ambapo ni lazima kuwe na front speaker, rear speaker na stage speaker. Sio stage, ni center speaker. Hii ndio hufanya kuzalisha kwa channel halisi za music system, kitu ambacho inakupa sauti ambayo ni bora zaidi. Kumbuka home theater na sound bar iko ni unit moja, hivyo haikupi vitu ambavyo kama hiyo stage speaker, so front speaker, Center speaker na rear speaker. Japo kuna baadhi ya sound bar zinakuja na rear speaker, japo ni chache sana. Japo pia zikiwepo hazikupi ule uhalisia wa moja kwa moja. Kwa nini tunasema sound bar haizalishi channel halisia? Ni kwa sababu drivers zote zipo kwenye bar moja. Hivyo ile inavyotengeneza ile channel zingine huwa zinategemea reflection ya sauti ndio itengeneze zile channel nyingi ziweze kukupa sauti ambayo inaonekana ni halisia, kitu ambacho si cha kweli. Sababu nyingine ambayo inafanya home theater ionekane ni bora zaidi, si ionekane ni bora zaidi kuliko sound bar, ni tunahitaji ni nuka kwa dynamic range ya sauti. Hapa naomba unisikize kwa makini kabisa kwamba home theater ina uwezo mkubwa wa kukupa au kukuonesha sauti ile ya chini, sauti ya kati na sauti ya juu. Yaani kama umeplay music system, umeplay muziki, kuna ile sauti inaimba labda sauti ya chini, sauti ya kati, sauti ya mwisho, vyote unavisikia katika uhalisia pasipokuwa na distortion yoyote ile, kitu ambacho kwenye sound bar hauwezi ukakikuta kitu kama hicho. Ndio maana kwenye sound bar kuna baadhi ya vitu kama sauti za namna hiyo huwezi ukazisikia kabisa. Umeona? Hii inafanya vyote viweze kusikika kwa urahisi ni kwa sababu home theater lazima iwe na receiver. Sasa ile receiver ndio inafanya vitu vyote viweze kusikika katika mpangilio ambao ni halisi kabisa, kitu ambacho kwenye sound bar hakipo kabisa. Kumbuka sound bar zinaga receiver, umeona? Ile bar yake ndio mashine yake ile ile. Yaani nadhani hapa naeleweka vizuri. Kuwepo kwa receiver ndio kuna kufanya kukupe bass nzito, umeona? Ikupe mid nzito na high nzito, kitu ambacho kwenye sound bar hauwezi ukakikuta kabisa kitu kama hicho. Ndio maana kama unapenda mziki fulani wenye mkito mkubwa, home theater ndo kila kitu. Kama unataka upate mid range kali au high kali, yeah, home theater ni chaguo bora, lakini kwenye sound bar hauwezi ukakikuta kitu kama hicho. Sababu nyingine kwenye inayofanya home theater ionekane ni bora kuliko sound bar ni kwamba kwenye home theater unaweza kuongeza bass zingine au bass za ziada, kitu ambacho kwenye sound bar hakipo kabisa na hauwezi ukipata. Hii ni kutokana na kwamba kwa kutumia zile speaker au subwoofer zile za hi-fi, home theater inaweza ikakupa frequency na tension bora, kitu ambacho kinaifanya home theater yako iwe ni makini na bora zaidi kuliko sound bar. Ingine ni kubadilika kwa acoustic room. Yaani mpangilio wa speaker jinsi ambavyo utakuwa umeweka ni rahisi kubadilisha, kitu ambacho kinaweza kikakupa, yani utaangalia labda unaangalia ni movie au unaangalia ni unafanya ni gaming. Kwa ni rahisi kubadilisha mfumo wa speaker jinsi ambavyo umekaa ili uweze kukupa kitu halisia kile ambacho unakisikiliza. Yaani uweze kuzama kwenye uhalisia wa kitu ambacho unakisikiliza kulingana na mpangilio wa speaker jinsi ambavyo utaamua kuweka. Kitu ambacho kwenye sound bar huwezi, inakuwa ni hasa ukikuta sound bars ambazo ni bar moja na bass moja, ndio basi kabisa unakushaliwa kichwa hapo. Umeona? Kwa bado sound zani home theater itazidi kumkalisha sound bar kwa kiwango kikubwa sana. Hizo ni sababu chache tu nimezitoa, ziko nyingi sana, ni sababu chache, lakini kwa kuhitimisha naweza kusema kwa wale ambao wanapenda bass kubwa, wanapenda surround sound halisi, basi home theater ndo chaguo lako bora. Huo ndo kweli. Au kama una nyumba yako ni kubwa, una sebule ambayo ni kubwa, home theater ni chaguo lako bora. Huo ndo uwazi, haupingiki. Kubali ukatae, huo ndo ukweli. Lakini kwa wale ambao wanataka setup rahisi, afu bajeti yao iko chini, lakini pia wana vyumba ambao ni vidogo, sound bar ni chaguo lako halisi. Nyam. Ninua tena hapa, kumbuka tupo Mdote kwa ajili ya kupata taarifa na maarifa juu ya teknolojia. Endelea kukaa na sisi, tuendelee kujifunza zaidi. Kumbuka tuko na bidhaa ambazo ni bora, makini na za uhakika, ziko na official warrant kutoka kampuni zote ambazo tunazo. Karibu fika dukani kwetu, tupo Kariakoo, mtaa wa Ndanda na Masasi, tuweze kukuhudumia. Karibu sana na asante sana.